Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ili kikatokea kwenye mechi ya Wydad. So maybe kuna hivyo vitu alivyokuwa anasisitiza tutaviona Jumanne. Jumanne?
So far umetazama Simba akiwa haina Benchika na sasa hivi ina Benchika kwa mechi ambao walicheza kule away na mechi hiyo wamecheza nyumbani, wanaenda kucheza dhidi ya Wydad na wana mechi pia za ligi. Unakiona kikosi kimebadilika kwa namna moja ama nyingine?
It's automatic.
Namna yao ya uchezaji.
Kunapokuwa na mabadiliko kwenye benchi la ufundi, it's automatic watu watabadilika namna ya kufanya kazi kiwanjani, kwa sababu kunapokuja mwalimu mpya kila mmoja anakuwa na sahani tupu ambayo haina kitu, kwa anataka kujaribu kumuonyesha mwalimu kuweka kitu kwenye sahani yake na mwalimu avutiwe nayo. Kwa hiyo ni automatic wachezaji tu watakwenda kwenye kujituma. Tumeona mechi ya Jwaneng ndio mechi yake ya kwanza, wali raise performance, wakaenda wakacheza na Wydad waka raise performance, lakini the kuona ni mbinu tofauti ambazo mwalimu anaweka kiwanjani, maelekezo anawapa wachezaji. Unajua hawa ni professionals, professional players. Hata ndio kwa nini FIFA wanatoa siku 3 tu wachezaji kukutana wakacheza kwenye national team, kwa sababu at professional level hauhitaji muda mrefu, ni swala la kufundishana mbinu, kwa sababu you have everything. Mmekwenda pre-season, kwa miili yenu iko sawa sawa, mmecheza ligi zaidi ya mechi 7, mko mechi 8 huko. Kwa mwalimu anachofanya ni kuingiza tu tactics zake, mna catch, mnaenda kiwanjani, mnayaona mabadiliko. Kwa you could see mabadiliko kutoka Simba ya Robertinho kwenda Simba hii.
Okay, leo wachambuzi wengi wamekuja mitandaoni kwenye Instagram page ambao hawakuwepo huko uwanjani, lakini kwa sababu nimekutana na wewe mkongwe wa hizi kazi, unafahamu vizuri sheria mbalimbali za mipira duniani, unaweza kutuambia penalti ilikuwa sahihi kurudiwa ama haikuwa sahihi? Kwa sababu kumekuwa na mjadala mingi kwamba alikuwa sahihi goalkeeper, angalau mguu mmoja uko ndani ya mstari na kadhalika.
Nimeona somewhere kwa sababu unajua kuwepo hapa hapo, si unajua penalty inapigwa mbali.
Yes.
Yaani unahitaji video ili kuna wewe kujihakikishia kwamba hii ni sawa sawa au sio sawa sawa. Lakini ukiangalia unaona goalkeeper alikuwa yuko sawa. Alikuwa yuko sawa kwa sababu mguu mmoja ulikuwa nyuma kwenye mstari. Inachopaswa ni walau mguu mmoja uguse mstari, mwingine utoke. Na it's not necessarily kwamba mguu lazima wote uwe nyuma ya mstari. Alichofanya goalkeeper amerudisha mguu mmoja akatoka akaenda kucheza. It was correct. Labda kama watu waambie kitu kingine mwamuzi, labda watu waliingia kabla wachezaji, lakini hiyo ingepaswa kutoka kwa mwamuzi yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo anasimama huko. Issue ya goalkeeper kutoka inakuwa mwamuzi wa pembeni, kwa sababu ndo anasimama pembeni, anajua kwamba huyu katoka kabla mpira hujapigwa. Lakini ukiona kwenye video unaona kwamba goalkeeper was correct. Alikuwa, it was a save, a clean save. Hakukuwa na sababu yoyote ya kurudia.
Ni wakati wa dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa hivi karibuni na muda mchache tu umepita. Kwa namna unavyoiona Simba inahitaji mabadiliko makubwa zaidi, au kwa wachezaji ambao wameonekana kwenye hizi mechi mbili tatu ambazo Benchika amekiongoza kikosi cha Simba, huenda labda mabadiliko yaweze kutokea kwa baadhi ya wachezaji?
Mabadiliko yako ya aina mbili, na ukizungumzia mabadiliko makubwa zaidi, sijui unatakaje wabadilishe, wafukuze wachezaji wote walete wengine au maboresho?
Kufanya maboresho, Dirisha dogo ni kwa ajili ya kufanya maboresho.
Yes. Sasa yako ya mabadiliko yako ya aina mbili, yako ya kuleta wachezaji wapya, yako ya kufanya mabadiliko ndani ya kikosi. Bado ni mabadiliko pia, kwa sababu hata kwenye mpira wakati unachezwa walimu wakifanya game reading, wakishasoma wanaweza wakafanya mabadiliko ya ndani kwa ndani au ya mabadiliko ya kumtoa mtu benchi akaingia mwingine akatoka kuja kukaa benchi. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuopt, akaangalia watu akasema atabadilisha watu position au kazi za kufanya kiwanjani na bado timu ikabadilika, ama la akahitaji watu. Nadhani Simba haihitaji watu wengi, watu wawili watatu kwa wengi, wasizidi watatu, bado naona kikosi imara.
Unaona kwenye position gani sasa inabidi waongeze hao wachezaji watatu ambao umewataja?
To me they need a striker, a clinical finisher ambaye umeona alichokifanya Bocco.
Naam.
Eh? Sasa kama kitakuwa na consistency, somebody of that habit akipatikana kwenye team then ana, kwa sababu wa kutumia nafasi zinazotengenezwa, nafasi moja mbili anafunga, watu wakidelay anafunga. They need somebody wa hivyo, lakini wanahitaji kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo pia. Somebody ambaye ni anaweza ku run out box to box.
Aka assist, akaja akazuia, akaenda kupokonya mipira kati, akasogeza mashambulizi. Then is somebody of that kind, labda na winga mmoja, it's okay.
Kwa nafasi ya goalkeeping umeridhika?
Goalkeeper Simba si yupo tu anaumwa, aje hatakuja. Goalkeeper Simba ni Aishi Manula, ataumwa, anapona.
Umemaliza hiyo.
Goalkeeper Simba ni Aishi Manula, Simba na timu ya taifa.
Kwa nafasi ya Luckett,
Simba na timu ya taifa goalkeeper
Goalkeeper ni Aishi Manula.
kwa nafasi ya Luckett umeridhika naye?
Kama msaidizi is doing better.
kama msaidizi.
Yes, kwani goalkeeper namba moja Simba wewe humjui?
We bold it.
Kama msaidizi.
Tumeibold it. Juzi ulisema Ahmed Ally na Wamachinga mkipewa nafasi huwa muicheze. Unaweza kumwambia nini kuelekea kesho, lakini pia hamasa zake kwa sababu Mbagala waliwahi kumtishia wakamwambia tutakupiga mawe na vitu vingine.
Ahmed ni strategist. Unaona? Tena his twins. Yaani kuna wakati anani surprise hata mimi. Nilikuwa najua anaweza kufanya vizuri, lakini kuna wakati naona kwamba anazidisha vile nilivyokuwa nafikiria. Ingawa kuna wakati anakwenda nje sana kwa sababu unajua wasemaji wetu, kuna wakati unatamani mtu kwamba hizi teams zingeanzisha vitengo vya comedians labda. Wakawa watu wanafanya comedy.
Wana comedy ndani yake.
Kwa sababu sometimes ni watu ambao ni professionals, ni watu ambao wako kwenye tasnia, wana weledi. You need to get something ambayo ni quite different na watu ambao hawakusoma kabisa. Lakini wanaamua tu wenyewe. Wanaamua kwa sababu kuna wakati wanafanya vitu then unakaa sehemu unasema yes, vijana wanafanya sawa sawa. Wangeendelea hivi, Ali is doing better, Ahmed is doing better. Lakini kuna wakati unaamua tu kujichetua wakatuletea vitu vya mtaani ambavyo unaona what's this? Kwa hiyo Ahmed anakwenda is doing better kwangu mimi. Na unajua dunia imebadilika, iko kwenye internet, teknolojia, mitandao, trends, na anakwenda na trends, alafu kuna wakati anasimama kwenye mistari.
Digital sasa.
So I wish all the best yeye, Ali and the rest.
Shukran sana.
Poa.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.